Dulla Makabila ametimiza ahadi yake ya kuoa siku ya leo. Macho ya watu wengi, masikio ya watu wengi, wadau wengi walikuwa wanatamani kuona, kusikia ni kitu gani Dulla atakifanya kwa mrembo Naira wa Jua Kali. Watu wengi sana wanamfahamu Dulla kwa vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya na vitu kama hivyo. So siku za karibuni Dulla ameonekana kufanya interviews tofauti tofauti na kusema kwamba haitopita Jumatatu au haitafika Jumatatu basi atakuwa ashamuoa mrembo Naira wa Jua Kali. And of course siku ya leo Dulla Makabila ametimiza ahadi yake ya kumuoa mrembo Naira. Sasa nataka nikurudishe hapa nyuma kidogo ambapo kulikuwa kuna romance ambazo zinaendelea kwamba mahusiano yao hayatafika mbali kutokana na mambo yalikuwa yanaendelea kati ya Dulla Makabila na mpiga picha wa Jux Mingo Classic. Natambua kwamba Mingo alikuwa kwenye mahusiano na Naira wa Jua Kali before au kabla ya Naira ajawa na Dulla Makabila mpaka kufikia hatua ya kuoana siku ya leo. Kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea, rumors tofauti tofauti ikihusisha kwamba Dulla akamnyang'anya huyu mtoto kwa mpiga picha wa Jux Mingo. Mingo alikuwa anaongea vitu vingi sana, lakini pia kupitia interviews ambazo alikuwa anazifanya alikuwa anafunguka kwamba Dulla alichokifanya sio kitu kizuri, kumnyang'anya mpenzi wake na mahusiano yao hayatafika mbali. Lakini bidada Naira wa Jua Kali alikuja kumnyamazisha Mingo kwa kitu ambacho alikuwa anakiongea kwamba mahusiano yao hayatafika mbali mpaka kufikia hatua ya kuoana siku ya leo. Aliandika kupitia Insta story haya maneno, sasa hivi ukienda kwenye page yake hautaweza kuyakuta kwa sababu ameyafuta, yani yamepita muda wake. Of course aliandika kwamba nimenyamaza, lakini sasa naona unanipanda kichwani. Listen, ukiachwa achika. Umefanya kazi kwenye brand kubwa miaka kibao na umeshindwa kuwa maarufu, ukakuwa maarufu kupitia mahusiano ya watu. Sasa nataka nikwambie, mimi niliyekaa kwako kwenye hiko chumba cha sebule kimoja unacholipa 150,000. Yani Naira kabisa hataki hizo mambo za chumba kulipwa 150,000. Alikuwa anamfungukia Mingo hapo, Mingo Classic, na aliendelea kuandika na kusema kwamba bora kula yako tu mtihani, asakafulai, ulikuwa unanielemea kiuchumi, kwanza nilichoka kukulisha dume zima ovyo, dume suruali, au sio? Alafu kuhusu kuja Goba sikuita, na kuhusu ajali sio kweli, sema tu gari yako bovu my friend. Wewe umeona wapi gari inauzwa milioni 2 aisee? Haliwaki mpaka libustiwe, ndo maana baada ya kukuchoka wakawa hawakupokelei simu. Alafu ungekaa tu kimya rafiki yangu, nikatambua vibaya mno, yani nakutambua vibaya mno, naona teksi zako zote za kulia ninazo, akimaanisha kwamba alikuwa anamlilia bidada wa Naira wa Jua Kali baada ya kuachana na kukimbilia kwa Dulla Makabila. So hii ni scenario ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Naira na mpenzi wake wa zamani Mingo Classic. Lakini pia katika interview tofauti tofauti Dulla Makabila alikuwa anafunguka ni namna gani yeye mapenzi yake amehamishia kwa Naira, mambo ya Mingo ya vitu gani yeye ajali, anajali ni kitu gani ambacho kipo sasa hivi. Lakini kuna walimwengu ambao walikuwa wanaongelea kwamba bidada ameenda kwa Dulla kwa ajili ya kumuumiza tu Mingo na vitu kama hivyo. Dulla aliweza kufunguka na kusema kwamba kama bidada Naira atakuwa ampendi au amkubali, basi watatumia upendo wake, watatumia upendo wa Dulla, yani upendo mmoja basi utatosha kufanya kila kitu. Huyo ni Dulla Makabila ambaye alifunguka vitu vingi sana. Sasa nataka nikurudishe hapa pia kidogo. Hiyo ni scenario ya kwanza ya Naira na Mingo ambayo nilikupa, lakini pia scenario ya Mingo na Dulla Makabila. Leo ni siku ambayo amefunga ndoa, so nakurudisha nyuma kidogo ujue ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinaendelea mpaka leo kuja kufunga ndoa. Dulla Makabila alikuwa ana mpenzi ambaye alimuoa, and of course vitu vingi sana vilitokea mpaka kwenda kupima DNA, mambo ya mtoto na vitu kama hivyo. Vitu vingi sana vilitokea ambavyo walimwengu walikuwa wanavizungumzia, Dulla pia alikuwa anavizungumzia mpaka dada yake aliingilia kati. Sasa Dulla kaoa sasa hivi. Watu wengi wanahusisha vitu vya Dulla ambavyo anakuwa anavifanya kwamba atulii na mwanamke mmoja na vitu kama Hivyo. Je, haya mahusiano ambayo yako sasa hivi yatadumu au iko vipi? Watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na hilo swala. Mrembo Nayla wa Jua Kali kaolewa leo na wameenda kule Chamazi kwa bidada ambapo kwao kabisa. Kama umepita pita kwenye peji ya Instagram basi utakuwa umekutana na baadhi ya clip ambazo zilikuwa zinaonyesha msafara mzito kabisa, Range Rover ikiwa inaongoza msafara kwa ajili ya kwenda kwa mrembo mke mtarajiwa wa Dulla Makabila huko Chamazi. Vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Of course watu wengi pia wanaendelea kuongelea mahusiano ya Dulla Makabila pamoja na mrembo Nayla wa Jua Kali, yani haya mahusiano yatadumu au iko vipi? Lakini kwa mahusiano yao yanavyoonyesha ni kwamba wanakubaliana sana, yani sana sana sana, kwa sababu ukipita kwenye peji za watu tofauti tofauti utakutana na comment ambazo wakiwaachia kwamba ni namna gani watu wanapendana kinoma noma yani. Of course Dulla Makabila anaonekana kazama penzini kabisa. Dulla Makabila alikuwa sio mtu wa kuposti posti clip video zake za mahaba kwenye peji yake, lakini sasa hivi anaposti kama kawaida, yani kama ukipita kwenye peji yake utakutana na video kibao sana ambazo akimposti mrembo huyo na vitu kama hivyo, vitu vingi sana. Lakini pia siku ambayo Dulla Makabila alichukua tuzo, bidada Aira alimposti na vitu kama hivyo, Naira alimposti, vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya wawili hao ambao wamefunga ndoa siku ya leo. Na sisi kama The Third TV tunawatakia heri bwana, ndoa yao ikawe yenye baraka, ndoa yao ikawe yenye baraka tele kabisa. And of course hataki kutarajia vitu ambavyo vilitokea nyuma vitokee sasa hivi. Hiyo ni ndoa ya Dulla Makabila ambayo ni top of the trending sasa hivi, yani ukizungumzia vitu ambavyo vina trend kabisa, basi ndoa ya Dulla Makabila iko tu hapo, yani ndoa ambayo ina trend kabisa. Ahadi yake imetimia. Kwenye interview tofauti tofauti amekuwa akizungumzia ni kivipi atamuoa mrembo, na leo ameweza kumuoa kwenye hoteli ya nyota 5, naizungumzia hoteli ya Hyatt Regency ambapo walikuwa wanatoka, yani sehemu ambayo walikuwa wamekaa, ambapo walikuwa wanaelekea kufunga ndoa huko Chamazi. Unajua kukaa Hyatt Regency sio mchezo, ni kana Dulla akajipata na vitu kama hivyo, na ndoa ndio hiyo hapo inaendelea. Vitu ni vingi sana, unaweza ukasalia kwenye peji yetu kwa ajili ya headline nyingi sana ambazo tutakuwekea kuhusiana na ndoa hapa ya Dulla Makabila ambayo imefungwa siku ya leo. Endelea kusalia hapa na subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Hii ni The Third TV, chao mpaka wakati mwingine tena.